Ninawasalimu kupitia jina la Bwana. Leo tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2023 tulienda mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi ya Mbarikiwa ile ambayo alituhumiwa kusambaza taarifa za uongo kwa njia ya mtandao, na sio clip nyingine bali ni ile ambayo alisema ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyepo sasa ndiye aliyeua mwanangu wa pekee, yani Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Ni klipu ambayo alitoa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2022 akawa amefunguliwa kesi. Kwa hiyo kama ambavyo tumekuwa tukieleza mengi ambayo yameendelea, leo pia tukawa tumeenda huko kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo, tukiwa tumetokea sisi huku nyumbani na watoto wake kadha wa kadha, kwa sababu watoto wanakuwa wamemiss baba yao. Kwa hiyo ni siku ambayo kila mtu anakuwa anaisubiri kwa hamu, kwamba hata kama kumsalimia inaweza isiwezekane kwa sababu umeenda kusikiliza kesi, basi hata kwa kumuona tu akiwa amesimama pale mbele ya mahakama, basi hata kumuona tu, hata kama gari limpitisha tu pengine, yani kumuona tu watoto wanajisikia vizuri sana. Kwa hiyo watoto wake wakawa wamekusanyika wengi kwa siku ya leo, na kama unavyojua kwamba jana ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 11 ambayo ni tarehe iliyokuwa imepangwa kwa ajili ya maandamano. Kwa hiyo tunafika pale mahakamani, kwanza tukashtuka mazingira yalivyokuwa kuwa. Eneo ambalo tumezoea waga yanapakiwa magari mengi, tukakuta hakuna gari lilopakiwa pale, ni jeupe, yani ni eneo tu safi, hakuna gari, magari yamepaki mbalimbali, kitu ambacho sio kawaida, na maskari wakawa wamezunguka sana maeneo ya pale mahakamani. Tukaingia ndani kwa ajili ya kusikiliza kesi ya mzee, baadaye ikawa imeahirishwa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tumetoka pale tukiwa mama yetu alikuwa bado ndani, kwa sababu tulikuwa wengi wengi kidogo, kwa hiyo tukawa tumetangulia tu, tumetoka tumesimama eneo ambalo ni sijajua kama ile eneo ni eneo la mahakama, sijajua, lakini tukawa tumesimama eneo fulani pembeni. Mama yetu akawa amebaki ndani, akawa amebaki, yani akawa bado yupo nyuma, hajafika kwenye lile eneo ambalo tulikuwa tumefika sisi. Kwa tukawa bado tunamsubiri ili aweze kuongea lolote, ili kuwajulisha ndugu zetu na watu wa Mungu wote ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao na wanaokuwa wanasubiri muda wote kutaka kujua nini kinaendelea kikosi kazi huko, nini kinaendelea kwa Mbarikiwa, nini kinaendelea kwa watoto wake pia. Kwa hiyo tukawa tunamsubiri pale kama dakika mbili hazijafika, tukiwa tunakusanyana, wengine ndo wanatoka wanavua vile vitambulisho vya mahakamani, wengine ndo wanasogea sogea, wengine ndo wanasalimiana pale kwa sababu ni muda mwingi hawajaonana. Basi tukaambiwa kwamba tunatakiwa tutawanyike pale. Tukaulizwa kwamba labda kama tutakuwa na shughuli nyingine ya kimahakama turudi ndani, ila pale nje hatutakiwi kuonekana. Ikumbuke kwamba jana ilikuwa siku ya maandamano na sisi tumeshawekwa kwenye group la watu wabaya, kwamba ni watu ambao wanashindana na mamlaka, wanashindana na serikali na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ikaonekana kama mkusanyiko wetu pale ni haramu, hatutakiwi kuwepo. Ikatumika kwanza lugha fulani ambayo, kwa sababu kwanza tukawa tunajiuliza kuna nini, mbona hatujakosa lolote? Tukawa tunajiuliza mengi kwa sababu hatukuwa tumefanya chochote, hatukuwa tumefanya kosa lolote au kuwa na namna yoyote ya kuonyesha tunataka kufanya vurugu, au pengine labda tumevaa zile nguo za maandamano ambazo pengine inaweza kutumiwa nazo. Kwa hiyo tulivyoambiwa kwamba tutoke pale, na sio mara ya kwanza kupatikana pale, ni zaidi ya mwaka tukitoka mahakamani tunatoa clip pale nje. Kwa tukawa kila mtu akawa namna ya kujiuliza na lugha zilizotumika na nini, namna ya kujiuliza uliza kwamba kuna nini watumishi, kuna nini ha? Kwamba tutoke hapa. Hata tunavyoulizana ulizana vile, wengine ndo wengine ndo wanakuja sasa, hawajasikia kinachoendelea, wanasalimiana, ah, wao dada, ah, nimekukumbuka dada. Eh, jamani mnaendeleaje huko? Ah, sisi tuko vizuri aje. Ah, mnaendelea. Yaani tukikuta mmekusanyika popote tunawakamata. Tunaongea, wengine mnasalimiana, ah, waliokuwa wanasalimiana, ah, yaani hamtakiwi kusimama hata wawili, hata wawili hamtakiwi kusimama. Tukiwakuta tu mmesimama hata wawili tunawakamata. Basi tukawa tumechukua bajaji na kuchukua usafiri na kuondoka pale. Sasa nadhani kwa ufupi imeishia hapo, ndio maana kwa leo hatujaweza kuongea katika maeneo yale. Hicho ndicho kilichoendelea kwenye kesi ya Mbarikiwa Mwakipesile kwa siku ya leo. Lakini pia jambo lingine ambalo niliungamanisha na swala hilo ni kwamba Ikiwa itatumika Biblia mahakamani au Qur'an, yani kitabu cha Mungu, basi pia atakayesimama kukitumia kitabu hicho akitumia kwa nidhamu, kwa woga na kwa hofu, akiwa na matetemeko mengi na akiwa na matetemeko mengi na makubwa sana juu ya Mungu ambaye anakuwa anamshuhudia. Kwa sababu ukifika pale kwanza utaulizwa dini yako ni Mkristo au ni Muislamu au ni nani. Na baada ya hapo ukisema ni Muislamu utapewa Qur'an, na baada ya kupewa ukisema ni Mkristo basi unapewa Biblia ambayo unainua kwa mkono wa kushoto, mkono wa kulia, ukiwa unasema na hapa mbele za mahakama, mbele za Mungu na nini na nini na mambo kadha wa kadha, sawa na mtu ambavyo anaapishwa. Kitendo cha kushikishwa Biblia hii mkono wa kulia, ujue kwamba yani pale aliyekuwa umesema kwamba kitu nitakachokisema kitakuwa kweli, tena kweli tupu, Mungu nisaidie. Kwa hiyo ujue pale unapokuwa unadanganya, haumdanganyi mwanadamu. Sisi tutasikiliza tu pale, utaongea vyovyote utakavyojisikia, lakini ujue kwamba haumdanganyi mwanadamu. Anayekuona, anayehakikisha kwamba kile kitu ambacho unakisema pale ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo fanya vyovyote tunavyofanya, lakini jua Mungu yupo. Mathayo Mtakatifu sura ya 12 nasoma ule mstari wa 36, nasema hivi: basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Na pia Biblia inasema, maandiko mtakatifu yanasema pia, kitu kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Ukiona mtu umemkanyaga tu bahati mbaya, sema pumbavu, ameproposha matusi mengi, basi bila kuuliza jua tu yale ndiyo yaliyomkaa. Leo kutoa mfano, mtu mmoja akasema, ukiona mtoto unavyokuwa pengine akiwa hivi hajalala, ukimuita Sifa, abe mimi hapa, abe mama, abe, abe. Lakini akilala tu kisingizi, sema Sifa, mimi ni msumbufu, kwa nini unanisumbua sasa? Mambo mengine, afu unajifanya kama ulikuwa umesinzia. Yaani ulikuwa usingizini, ulikuwa hujitambui. Akasema kwamba kitu kilichokujaa ndani, kitu kilichojaa moyoni ndio hicho kinachotoka. Na ndio maana utakuta mambo yaliyokujaa muda mwingine mnakuta mtu amelala tu amesinzia na saa, yani wewe leo hapana, sijui nini, hao ya mpenzi, ni aje bwana leo. Kumbe kile ndio kilichomjaa hata kama anaota, lakini hicho kitu ndicho kitu ambacho kimejaa kwenye moyo wake. Kwa hiyo ikiwa kitatumika kitabu hiki kwa ajili ya kuwaapisha watu, basi utakayetumia kitabu hiki, yani hata kama ni kwa ukija kujua kwamba hiki kitabu lazima ukiheshimu, basi ungetumia. Mbona vitabu ni vingi, vipo vitabu vya wanahistoria, vipo vitabu vya wanafalsafa, vipo vitabu vya wanasayansi ambao wamejaribu kuvumbua mambo mengi na kudadisi kila kitu. Yani vipo vitabu vya wasomi, vipo vitabu vingi vya darasani ambavyo vingetumika hivyo, basi yani ukitumia hicho uongee ulopoke chochote, wala bila kumwogopa Mungu, bila kuogopa mahakama, bila kuogopa wanadamu, bila, yani usimwogope. Lakini ukisha hapa kwa kutumia kitabu hiki, ujue utakachokuwa unaongea, ongea kwa kumwogopa Mungu na sio kwa kuogopa wale wanadamu walioko pale, kwa sababu kila mmoja atatoa hesabu kwa maneno yake anayoyasema. Lakini pia tukishatoka hapo, ukitoka hapo unakuja kula wale watu ambao umewasemea vibaya, wale wao ni mwanadamu, wewe umezaa, una watoto, una ndugu, una wazazi. Mungu anaweza akaja kulipa kisasi kwa wale watu. Kwa hiyo unaweza kuona unaongea tu, unafanya tu mambo ya kawaida, ukachukua tu kawaida kawaida, kupitia kitabu hiki ukavuna laana kwa ukoo wako, kwa familia yako, kwa ndugu zako na kwa wazazi wako. Na ndio maana utakuta mtu hata Biblia za mtaani watu wa mtaani wamesema hivi, mchuma janga uchuma anakilichuma anakula na wakwao. Kwa hiyo jambo lote baya unalolifanya manufaa yake na faida zake hazitaishia kwako tu, na jambo lote baya unalofanya faida zake na hasara zake hazitaishia kwako tu, zitaenda pia kwa watu wengine, ndugu zako, vizazi na vizazi na marafiki zako pia. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye akiwa nyikani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu Bwana yu karibu kuja, amlipe kila mmoja sawasawa na kazi yake njema au kazi yake mbovu. Na ni heri mtu yule atakayepigwa, atakayeteswa, atakayeonewa, atakayepewa kesi, na hata pengine kufungwa kwa kuonewa na hata kuuawa huko gerezani, apate kupumzika baada tu ya tabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.